Watukufu wa Islam, hapa ndipo walipopaelewa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale tabi'i tabiina kuhusu mwili na roho, na wakapafanyia kazi. Hapa ndipo palipokuwa na faida na palipokuwa na hasara. Mwili wa mwanadamu asili yake ni udongo. Mwili wa mwanadamu unaonekana, mwili wa mwanadamu unashikika, mwili wa mwanadamu ni maada, ni kitu kinachochukua nafasi katika mgongo wa ardhi. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na muda. Kadiri muda unavyozidi kwenda mbele, ule mwili unaharibika, unazeeka. Na sayansi imegonga mwamba kuweza kujua inakuwaje mpaka mtu anazeeka. Nguvu iliyokuwepo pale ni nguvu ya aina gani? Kuna vitu pale mabadiliko yanakuja, mtu anatokwa na mvi, nguvu zinaisha. Inakuwaje? Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na muda. Kadiri muda unavyozidi kwenda, ule mwili unazeeka, mabadiliko yanaanza kutokea pale, ngozi za uso zinaanza kuporomoka na kukunjana. Mjukuu wako ukimbeba hivi analia na kuogopa, maana unatisha. Ndio unakwenda unaporomoka, mvi zinatoka. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema watoto wachanga watatoka mvi. Jambo hili wanasayansi wamelifuatilia. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, vipi nyinyi munamkanusha Mola wenu mukaacha kumcha Mola wenu? Basi ikumbukeni ile siku ambayo watoto wadogo wachanga watakapokuwa wazee, watakapotokwa na mvi. Wanasayansi, yule Profesa Keith Moore anataka kuona ukweli wa Qurani, itakuwaje mtoto mchanga azaliwe leo atokwe na mvi? Wakaja wakagundua katika mwili wa mwanadamu kuna homoni inayoitwa melanocytes. Hii melanocytes ndio inayokwenda kutengeneza cell inayoitwa melanini, ambayo kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi. Lakini kadiri mtu umri unavyozidi kwenda mbele, mwili unapunguza, alafu unafika mahali unaacha kabisa ule mwili, hautengenezi ile melanocytes, haitengenezwi tena. Kwa hiyo ile cell inayoitwa melanini ambayo kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi zinabadilika, kama hivi tena ndevu zangu unavyoona. Sasa wakashangaa, mtoto mchanga aliyozaliwa leo, Qurani inasema atatokwa na mvi. Wanasayansi wamekuja kugundua ya kwamba vitisho vilivyokuwa vikubwa vikimtokea mtu, ile melanocytes mwili hautengenezi. Kwa hiyo pale ile melanini haitotengenezwa. Kwa hiyo hata kama akiwa ni mtoto mdogo aliyozaliwa leo mchanga, ni lazima atatoka na mvi. Qurani imesema kweli, vile vituko vya kiyama jinsi vilivyo, vishindo vyake, mpaka watoto wadogo watapatwa na mshtuko. Ni jambo la kutisha. Mtu atakitupa kile anachokinyonyesha. Watu wenye ujauzito hata siku zao za kujifungua bado watajifungua. Unafikiri hilo jambo la mchezo? Vishindo vyake mpaka watoto wadogo watafadhaika. Melanocytes hawatatengeneza katika miili yao.
Kwa hiyo melanin haitengenezwi. Kwa hiyo hata mtoto aliyezaliwa leo atakuwa mzee, atatokwa na mvi. Hiki kitabu watu wanakifanyia kazi kutaka kuona kila kilichosemwa humo ni kweli. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo mwili wa mwanadamu unaharibika, unaathiriwa na muda. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na nguvu za uvutano za dunia. Ukipanda juu ya paa la msikiti ukiruka utarudishwa chini. Zile ni nguvu za uvutano za dunia. Mwili wa mwanadamu unastawi kwa kula na kunywa na hewa safi ya oksijeni, ndio ule mwili unastawi. Kwa hiyo ukila ukanywa umeshughulika na mwili, ndio sehemu ya ule mwili. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati za kiumeme. Unapokula kile chakula kinakwenda kinachujwa, kinachukuliwa kile kilichochujwa kinaingizwa katika mitochondria. Unapovuta oxygen inakwenda inachoma, kikichomwa pale inapatikana nishati, inakwenda kuingizwa katika mikondo ya mishipa ya damu, harakati za mwili zinaendelea, ndio ukaweza kuona, kusikia, kutembea, kulima, kukimbia. Mwili wa mwanadamu hauna tofauti yote na mashine. Katika gari wakiingiza petroli inapelekwa katika kabreta, alafu pale inaingizwa oxygen inakwenda kuichoma ile petroli. Ikiichoma ile petroli itapatikana carbon dioxide, ndio ule moshi unatolewa katika bomba ya moshi, hautakiwi. Itapatikana nishati, ile nishati inachukuliwa inaenda kuingizwa kwenye piston, ndio inaweza kuzungusha zile piston. Dereva akitia gia gari inakwenda. Mwili wa mwanadamu hauna tofauti yote na mashine. Waliotengeneza motokaa waliuangalia mwili wa mwanadamu, na kutokana na lile joto unapoguswa kulikuwa na mlipuko, kuna kitu kilichomwa hapo. Ndio tunashauriwa kwamba tunywe maji mengi tupate kufanya nini? Kuupoza ule mwili. Na katika ile mashine wameweka nini? Rejeta, kwa ajili ya kupoza ile mashine. Watukufu wa Islamu, lakini mwanadamu hajaweza kutengeneza mashine ikaufikia mwili wa mwanadamu jinsi unavyofanya kazi katika viungo vyake vya ndani na vya nje, hajaweza. Hata hiyo ndege yao wanayojidai nayo, hiyo drone isiyokuwa na rubani, lazima awepo mtu na remote ndo anaiendesha, ndio itaweza kuruka na kwenda huko. Hata hilo sanamu, hilo roboti lao wanalojidai nalo hilo Waingereza kwamba ndio roboti lililokuwa bora duniani, ni lazima unapolituma kwenda supermarket kuna mtu analiendesha hapa na analiona. Likifika kule supermarket, uwezo wa kusema nimetumwa kitu fulani aliwezi kusema. Ndani ya lile roboti kuna speaker, wewe uliokuwa huku nyumbani ndo unasema. Sasa ile speaker inakuwa ni wireless, ndio wale wanaisikia hiyo sauti kupitia lile speaker lililokuwa ndani ya lile roboti. Kumbe unasema ni wewe, lakini lenyewe haliwezi kusema. Alafu atapewa vitu vyote vinavyotakiwa. Uwezo wa kutoa pesa kuwapa wale kuwalipa hana. Wanachokifanya pale, yule aliyemtuma akaunti yake imeunganishwa na ile supermarket ya benki. Kwa hiyo watatoa pale kila kitu, na kule benki itatoa, itawalipa wale. Alafu watachukua ule mzigo watamvalisha, sio mwenyewe auchukue ubebe. Alafu ataanza safari. Sasa alipoanza lile safari, kufika njiani wakaweka gogo watu, basi likasimama lile roboti likashindwa hata kunyanyua ule mguu kuliruka lile gogo. Takataka ni takataka, tuna mwanadamu ni mwanadamu, limeshindwa hata kuruka lile gogo, au akalinyanyua akalitupa huko pembeni ili watu wapate kupita. Mwili wa mwanadamu unaathiriwa na magonjwa kama vile kansa, HIV, corona na magonjwa mengine. Gonjwa likiingia katika mwili likishtadi, ile roho inatoka inarudi ilikotoka, na mwili unarudishwa ulikotoka. Sasa tuiangalie roho. Roho inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kuja kupulizwa katika kiwiliwili chake mwanadamu kwa ilmu yake na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje, inakaaje, inatolewaje, hajaweza bado. Roho haionekani, roho haishikiki, roho si maada, si kitu kinachochukua nafasi kwenye mgongo wa ardhi. Roho inastawi kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ndiyo chakula cha roho. Katika yale maamuzi ya kutenda mema au mabaya yanakuwa katika roho, na mtu akishatenda uovu, ule uovu unabakia katika roho. Akitenda wema, ule wema unabakia katika roho. Ile roho itakapotoka ikarudi kwa Mola wake, inarudi ikiwa na wema wake na ubaya wake. Haya ndiyo ambayo ule mwili utakapokuja kuunganishwa na ile roho, ndiyo atakayokuja kulipwa mtu, yakamsababisha yeye aende peponi au motoni. Sasa hapa ndipo tulipofeli. Sisi tunashughulika na ule mwili tu, hatushughuliki na roho. Maswahaba walishughulika sana na roho zao kuliko miili yao. Sisi twashughulika sana na miili yetu kuliko roho zetu. Na sisi tunaogopa sana magonjwa ya mwili kuliko magonjwa ya roho. Gonjwa la mwili likiingia, likishtadi, yale maumivu yatakoma ile roho ikitoka. Lakini yale gonjwa la roho likiingia, maumivu yake hayakomi, ndio yatakayompelekea mtu pengine akakae motoni au peponi. Sasa watukufu wa Islamu, tunatakiwa tushughulike sana na roho zetu na tuwekeze sana kwenye roho zetu kuliko kwenye miili yetu. Sisi twawekeza sana kwenye miili yetu kuliko kwenye roho zetu. Vyote vinavyowekwa kwenye mwili vinaisha, lakini vyote vinavyowekwa kwenye roho vile vinabakia. Ndio katika mahesabu ndio vikamsababisha mtu aende peponi au motoni. Watukufu wa Islam, katika mgongo huu wa ardhi si tunapitishwa, sio tunapita, tunapitishwa tukielekea akhera, katika maisha ya barzakhi ya kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muishi nyinyi kwenye dunia mkiwa ni wasafiri, sio kama wasafiri, si ni wasafiri. Na ukitaka kulijua hilo, nenda kwenye makaburi ya mtaani kwako. Sampuli zote za watu waliokuwepo kule na huku wapo, na waliokuwepo huku na kule wapo. Haikuwa kwenda kule kupelekwa kule eti kwa sababu ya ulofa, la, ni wakati tu ukifika. Hii dunia hii tuiangalie, imeitwa dunia, imetoka katika msamiati wa neno addanaya, shay'un qadhurati, kitu kilichokuwa kibaya asichoweza mtu kukipata chote kikawa chake. Ni kitu ambacho hakuna atakayedumu nacho katika wakati wote na muda wote na zama zote. Ni kitu ambacho ni lazima utakiacha. Kama wewe utaipenda dunia, dunia haitokupenda wewe. Na kama wewe uliumbwa kwa ajili ya dunia, dunia haikuumbwa kwa ajili ya kwako wewe. Hapa ndipo masahaba wa Mtume sala salama walipopafanyia kazi. Walikaa sana msikitini kuliko sokoni. Si twakaa sana sokoni kuliko msikitini. Walijitusha akhira kichwani, dunia wakaishika mkononi. Akiona mtu akhira yake inataka kumwanguka pale kichwani pake, anaitupa dunia yake, mkono wa pili anaenda kuongeza nguvu wa kuishikilia ile akhira yake. Sisi tumejitisha dunia kichwani, akhira tumeishika mkononi. Mtu akiona dunia yake inataka kumwanguka pale, anaitupa akhira yake, mkono wa pili anaongezea nguvu kuishika ile dunia yake isimwanguke. Tupo ndani ya safari, tupo katika hijra ya lazima. Kwa hiyo hapa lazima tukumbuke, tupakumbuke hapa.